Tanasha Donna baada ya miezi 10 kupita amerejea tena kwenye akaunti yake ya Instagram. Kwenye peji yake kama ulikuwa unatembelea utakuwa ulikuwa unaona kwamba posti yake ya mwisho kuweka ilikuwa ni mwaka jana, mwaka 2023 mwezi wa 7 tarehe 18. Kwa hiyo ukipiga mahesabu sasa hivi tuko mwezi wa 5. So ni kama miezi 10 kasoro hivi ime katika toka posti kwenye peji yake. So posti yake hii mpya ameweka muonekano mpya wa lips zake ambazo zilizua maneno mengi sana huku mtandaoni, watu wakimshambulia kwamba amekuwa mbaya, ameenda kuongeza midomo. Kwa nini pengine unafanya vitu kama hivyo wakati mbona ulikuwa mzuri tu? Ukiangalia hizi picha nafikiri kidogo zina utofauti na zile ambazo zimekuwa zikitrend karibia wiki kadhaa zilizopita, kwa sababu hata kama hapa utaona lips zimeongezeka, sio kama vile ambavyo zilikuwa zinaonekana kwenye zile picha nyingine. Walau kidogo hizi zimepungua, au sio? So pengine alikuwa katika process ya kupona na sasa hivi amekuwa sawa kabisa, na ndio maana anajiachia na posti kwenye peji yake kama hivi. So baada ya kushare hizi picha, kwenye caption ameandika tu healed and happy, kwamba amepona na ana furaha. Ndio kile ambacho nakisema, pengine alikuwa anapitia hiyo process ya kuzitibu zikae sawa na mambo kama hayo, ili awe comfortable sasa kuposti picha na kuonekana hadharani kama kawaida. Watu zaidi ya 1972 wamekuja kwenye sehemu ya comments hapa. Nimeona pia mastaa kama Victoria Kimani kutoka nchini Kenya, Nandy kutoka Tanzania wamekuja hapa kwenye sehemu ya comments, na wengine wengi sana, mashabiki pia, na wengi wapo ambao wanaendelea kumponda, lakini kuna wengine wanasema mbona kama hizi zimekaa vizuri tofauti na zile ambazo zimekuwa zikitrend wiki kadhaa zilizopita. Huyu mmoja ameandika ila Diamond, kwa hiyo kamwacha huyu kaenda kwa Zuchu, kweli uchawi upo. Mwingine kaandika kama unamkubali Tanasha gonga like hapa. Mwingine ameandika are they permanent? So anauliza kwamba hizi lips ni za moja kwa moja ama tu ni za muda mfupi, baada ya hapo zinarudi kwenye hali yake, ama unaweza kaondoa pia. Mwingine kaandika lakini Diamond yako na shida kubwa sana kama aliwacha hii mali yote. Mmoja ameandika kwamba you have proved them wrong. You look so pretty. So anasema kwamba umewaumbua wale ambao walikuwa wanakuponda na nini, na Tanasha amekuja kuilike hii comment. So nafikiri watu wengi sasa hivi wameukubali huu muonekano. Ukipitia hapa asilimia kubwa comments nyingi ziko very positive, tofauti na ilivyokuwa mwanzo, namna ambavyo watu waliona tu zile picha zake zinaanza kutrend, lips zikiwa nene zimeongezeka, walikuwa wanamshambulia sana. Lakini sasa hivi watu wengi nafikiri wanaopita hapa wamezielewa na kuona kwamba yes, anaonekana vizuri, au sio? Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapa? Lakini nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.